Assalamu alaikum ewe mtazamaji wa Lokoma TV, na nikukaribishe tena kwenye dondoo za michezo ambazo zinakuwepo kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, yaani siku za wiki ya kawaida, siku za kazi. Lakini jambo la heri kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ametufikisha tena leo na kuwepo hai, maana kuna wengine saizi wako makaburini, lakini kuna wengine wapo wanapambania uhai wao mahospitalini. So jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa uko hai bin salmini, huna unachoumwa, na kama unaumwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi upate kufanikiwa au upate kupona na urudi katika hali yako. Ni mimi yule yule bin_Yusuf23, unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao ya kijamii yote, yani inamaanisha TikTok, Instagram, lakini usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee ambayo utaweza kufanikiwa kupata habari zote za kimichezo na burudani. Sasa tukitoka direct tukienda kwenye dondoo, tukianza direct kwanza tunaanza na George Mpole leo hii, ambaye mchezaji wa zamani wa klabu ya Geita Gold na FC Lupopo. George Mpole amejiunga na klabu ya Kagera Sugar baada ya kuachana na klabu ya Pamba aliyoitumikia kwa nusu msimu pekee, yani miezi 6 pekee. Mpole hakuwa na wakati mzuri kwenye kikosi cha Pamba, hivyo aliposajiliwa kwenye dirisha kubwa msimu huu kama mchezaji huru baada ya kuachana na FC Lupopo ya DR Congo. Lakini pia licha ya hayo yote aliweza kufanikiwa kuchukua tuzo kadhaa au tuzo moja I think ya mchezaji bora akiwa na Pamba. Mpole aliwika sana na kuwa mfungaji bora mbele ya mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele. George Mpole tunakumbuka aliweza kuchuana misimu kadhaa nyuma Fiston Kalala Mayele alivyokuwepo, na aliweza kumzidi Fiston Kalala Mayele goli moja, akaweza kuchukua kiatu cha dhahabu, ndipo ilipomfanya atoke aende zake FC Lupopo. Lakini tukitoka hapo tukienda direct kwa msemaji wa Tabora United ambaye ni Mwagala Christina, mwanadada ambaye anafanya vizuri kabisa katika tasnia ya afisa habari wa timu au msemaji wa timu ya Tabora United. Anasema au amesema kwamba malengo yao ni kutoa ubingwa wa NBC Premier League pamoja na kombe la FA. Malengo yao sio kuingia katika top 4 au malengo yao sio kuingia katika top 3. Malengo yao ni kuchukua kabisa kombe, na sio kombe moja tu, kombe la ligi pamoja na kombe la FA. Alisema ya kwamba tunafahamu pia mnyama Simba ana ugwadu wa kuchukua ubingwa. Sisi malengo yetu yale yale, kuchukua ubingwa wa NBC Premier League na kuchukua kombe la Azam. Lakini pia akaendelea kusema kwamba tumejipanga kucheza vizuri na Simba na shughuli ngumu mpe nyuki wa Tabora. Inajulikana kwamba Simba Sports Club mchezo wake wa kurudi anaenda kukutana na Tabora United, ambapo Tabora United kama unavyomsikia Christina amesema kwamba wao wako vizuri na nia na madhumuni, wanajua kwamba Simba Sports Club wanataka kombe la ligi, lakini na wao pia wanalitaka kombe la ligi. Tukitoka huko kwa upande wa Tanzania, lakini pia kabla ya kuondoka katika nchi yetu ya Tanzania na kuhamia barani Ulaya, kuelezea baadhi ya sajili zinazoendelea. Clement Mzize, yani katika mwezi wa 12 tuzo mbili za mwezi zimeelekea pale Jangwani, ambapo Clement Mzize pamoja na kocha wake Sead Ramovic wamechukua tuzo. Clement Mzize akiwa amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 12, lakini Sead Ramovic ameweza kuchukua tuzo ya kocha bora wa mwezi wa 12. Wa mwezi wa kwanza sijui nani atakayeenda kuchukua, lakini tunaelekea mwezi wa pili kwa sababu mwezi wa kwanza kulikuwa hamna ligi. So na hisi tuzo itakayoenda kutolewa ni ya mwezi wa pili kwa sababu ligi inarudi mwezi wa pili. Kumalizika hapo na kwenye masuala ya michezo hakukuwa kuna trending nyingi, hakukuwa kuna issue nyingi sana kwa sababu tunajua kwamba kimataifa tayari tushatoka kuongelea, lakini pia kwa upande wa hapa kwenye ligi tunategemea mwezi wa pili ndio ligi iweze kurudi kwa baadhi ya mechi za FA, CRDB Conference Cup. Lakini pia Wachezaji Sead Ramovic, wachezaji wa The Young Africans kaamua kuwarudisha Avic Town kwa sababu anasema ya kwamba akishawaingiza Avic Town wakifanya mazoezi, akiwaruhusu wakiondoka zao, alafu wakaja kukutana siku ya mechi, alafu ikaisha hiyo mechi, kama wakifanikiwa kushinda, wakirudi tena Avic Town kwa ajili ya kujiandaa na game nyingine, it's just like kama anaanza upya. So alichokitaka ni kwamba wachezaji wote wawepo kambini mpaka msimu pale utakapoisha, maana anasema kwamba yeye anahitaji kutengeneza timu na timu ili ijengeke lazima wachezaji wote wawepo pamoja, sio kila mchezaji kwenye mechi anatokea nyumbani, kitu ambacho hakitaki yeye. Ikumbuke kwamba Coach Miguel Gamondi ndo aliweza kutengeneza utaratibu huo mwishoni. Aliweza kuamua kuwaruhusu wachezaji waishi makwao na siku tatu kabla ya mechi ndo wakutane Avic Town kwa ajili ya kujiandaa game ijayo. Sasa kwa upande wa Sead Ramovic ameamua kukataa kabisa mpango huo na hataki, anataka wachezaji wote wawepo kambini. Watakuwa wanagaiwa siku kadhaa na kuruhusiwa kwamba waende wakapumzike na familia zao, lakini baada ya hizo siku kadhaa watakazopewa ndo wanarudi kama kawaida kambini. So wachezaji wote wa Young Africans wamerudi kambini. Wachezaji wa Simba Sports Club inasemekana kwamba wamegewa likizo fupi kwa ajili ya kujipumzisha baada ya kuweza kufanikiwa timu kuifikisha nafasi ya kwanza katika grupu stage, lakini pia kuipitisha robo finali. So je, robo finali ataweza kufanikiwa safari hii kwenda nusu finali? Hizo gemu ndizo zitakazotujuza za robo finali, na nani atakayepangiwa ndiyo hapo tutakapojua. Tukirudi kwenye upande wa Ulaya, kumbuke kwamba Garnacho, bwana mdogo Garnacho, mchezaji wa Manchester United, kumbuke kwamba alikuwa akiwaniwa na klabu ya Napoli, lakini sasa klabu ya Chelsea Football Club ipo tayari kulipa kiasi cha euro 59 milioni ili wamsajili winga wa klabu ya Manchester United raia wa Argentina Alejandro Garnacho katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini pia wakala wake na Alejandro Garnacho usiku wa game ya Chelsea dhidi ya Wolves alikuwepo pale. So kwa muda wote kuanzia sasa huenda Garnacho akabakia katika ligi ya Uingereza na akawepo katika timu ya Chelsea. Kumbuka kwamba Manchester United Garnacho hatokuwa mchezaji wa kwanza kumpeleka pale Chelsea kwa msimu huu. Kumbuka kwamba wamemtoa kwa mkopo Jadon Sancho alikuwepo pale. So na Garnacho naye anaenda. Kumbuka kwamba na Antony anaondoka. Sasa baada ya taarifa hizo kuingia katika kilabu na baada ya kukaa chini, moja kati ya wachezaji wa zamani ambao waliofanya vizuri kabisa katika ligi ya Uingereza lakini katika timu ya Manchester United, baada ya kusikia wachezaji wengi sana wakiondoka, Rio Ferdinand akaamua kusema kwamba, namnukuu, kama kuna watu hawajatulia ndani na hawajajipanga na hawana furaha ndani ya Manchester, hao ndio wanaoeneza ubovu na inakuwa ni kama saratani. Ubovu unaenea kwa kasi, yani kafananisha na saratani. Gonjwa hatari sana. Lakini pia akasema Antony anaenda, mtu aliniambia Real Betis au mahali fulani kama hiyo watoe tu. Akaendelea kwa kusema, samahani, hapana, mimi ni mkweli tu. Kadiri watu wa aina hii wanavyokuwa karibu, ambapo kuna kelele mbaya tu, wote wanataka kwenda, wote wanafurahi kwenda, wacha tuwatoe tuanze upya. So anachoona yeye, kama kuna mchezaji yoyote anahitaji kuondoka, anahitaji kwenda kutafuta timu nyingine, asitoke tu kwa mkopo, atolewe moja kwa moja aondoke, ili timu ibaki clean, ianze tena upya, itengenezwe tena upya kupitia kile kiasi cha fedha ambapo watakayowauza hao wachezaji, watengeneze kikosi kipya kwa wachezaji wapya. Lakini pia kulikuwa kuna masuala mengi ambapo mmoja kati ya wachezaji Vitor Reis kutokea kule Brazil, timu ya Palmeiras, ameweza kujiunga na Manchester City. Lakini pia kijana Tom Bischof kutokea Hoffenheim ya pale Bundesliga ameweza kujiunga na Bayern Munich, na alikuwa anatakiwa na timu nyingi sana huyu bwana mdogo, lakini Victor Kompany, kocha mkuu wa timu ya Bayern Munich, aliweza kumpigia au aliweza kumwendea hewani bwana mdogo huyo na akamwambia na kuhitaji na nina malengo na wewe, sio kwamba utakuja kukaa bench. So akaamua dogo kwenda Bayern Munich, aka change gear angani. Lakini pia habari kubwa ni kumuhusu Jack Grealish. Jack Grealish amekuwa akiwaniwa na timu mbili ambayo ni Borussia Dortmund lakini pia na Inter Milan. Borussia Dortmund kutokea Bundesliga, Inter Milan kutokea ligi ya Italy. Wamekuwa katika vita ya kuwania saini ya Jack Grealish, lakini inasemekana kwamba mpaka sasa hivi licha ya timu hizo kuweza kupeleka ofa na kumhitaji, mpaka sasa hivi imeonekana kwamba timu ya Manchester City bado hawako, yani wako 50-50 kumtoa Jack Grealish licha ya kwamba maisha yake hayatakuwa marefu pale ndani ya Manchester City. Tukitoka huko, lakini pia Nottingham Forest katika swala hili hawakutaka kuwa nyuma la usajili. Na badala yake Nottingham Forest wamewasilisha ofa ya kumsajili Yoane Wissa kutoka Brentford, ambao dau waliotuma ni thamani ya euro 22 million, na inaonekana Brentford kutoridhishwa na dau hilo kutokana na uwezo wa mchezaji huyo. So hawajaridhishwa kabisa na dau la euro 22 million. So kinachohitajika Nottingham Forest, kama wataongeza dau au kama ndo wame give up. Ni mawili tu hapo. Uchague moja, uongeze dau kwa ajili ya kumchukua mchezaji huyo aje akusaidie kwa ajili ya kuendeleza kubaki pale katika ile top 4 chart. Maana Nottingham Forest anashikilia nafasi ya pili pale juu. So I think so nafasi ya tatu kwa sababu yuko Arsenal pale. Tukitoka kwenye masuala ya usajili, let's go direct kwa matokeo ya jana ndani ya UEFA Champions League. Ndani ya UEFA Champions League jana, Atalanta dhidi ya Sturm Graz, Atalanta ameweza kushinda bao 5-0, lakini pia Monaco dhidi ya Aston Villa, Monaco ameibuka kwa ushindi wa 1-0, lakini pia Atletico Madrid dhidi ya Leverkusen, Atletico Madrid ameibuka ubao wa 2-1, lakini pia Barcelona dhidi ya Benfica, ambapo Benfica alikuwa yuko nyumbani, moja kati ya game nzuri sana kuwahi kutokea katika UEFA, ambapo Barcelona ameshinda bao 5-4, yani goli 9 ndani ya mechi moja katika game ya UEFA. Bologna dhidi ya Borussia Dortmund, Bologna amemchakaza Dortmund 2-1, lakini Club Brugge dhidi ya Juventus ni 0-0, lakini pia Zvezda dhidi ya PSV, PSV ameshinda 3-2, lakini Liverpool dhidi ya LOSC Lille, Liverpool ameshinda 2-1, ambapo Liverpool ni mechi ya 7 lakini still unbeaten ndani ya UEFA mpaka sasa. Amecheza game 7, ameshinda game zote 7. Lakini pia Bratislava dhidi ya Stuttgart, Stuttgart ameibuka kwa bao 3-1. Na kwa upande wa game za leo kutakuwa kuna Leipzig dhidi ya Sporting CP, lakini Shakhtar Donetsk dhidi ya Brest, lakini AC Milan dhidi ya Girona, Arsenal dhidi ya Dynamo Zagreb, Celtic dhidi ya Young Boys, lakini Feyenoord dhidi ya Bayern Munich, Paris Saint-Germain dhidi ya Manchester City, moja kati ya big game hiyo. Lakini Real Madrid dhidi ya RB Salzburg, ambapo Sparta Prague dhidi ya Inter Milan, ambapo Europa kama kawaida kutakuwa kuna game moja ambayo ni Besiktas dhidi ya Athletic Club, ambapo matokeo yake tutakuja kupeana kesho kama kawaida. Ulikuwa nami bin_Yusuf. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee ambayo utakayojipatia maswala yote ya kimichezo au habari zote za kimichezo pamoja na kiburudani. Nikupe neno la mwisho. Maisha yanahitaji uvumilivu, tena uvumilivu wa hali ya juu. Ukiwa kama ni hustler, unatakiwa uwe na uvumilivu.
Kwa sababu uvumilivu wako ndio utaweza kukufanikisha wewe, kukupa mafanikio yaliyokuwa bora. See you until the next time.